Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Nimeshukuru Mungu sana kwa kupata neema kwa siku ya leo. Ni wengi ambapo wameshageuza majina. Tulikuwa nao lakini kwa sasa hatuna nao. Nimeshukuru baraza kwa kunipa nafasi kama na hii. Bwana Yesu awabariki. Leo tutajifunza kuhusu jina la mtu au jina la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza jinsi mwanadamu anaweza kubadilisha jina lake au Mungu anaweza kubadilisha jina la mwanadamu. Mtu anapozaliwa anapewa jina. Anapewa jina na mama yake au na baba yake au na ndugu fulani. Mtoto anapozaliwa anapewa jina. Mtoto anaweza akaitwa huyu mtoto wangu kulingana na majira jinsi ambapo tulikuwa awali. Inawezekana akina mama alikuwa na shida na mmewe, huyu mtoto ataitwa Mateso. Huyu mtoto anaitwa Taabu. Bwana atuhurumie. Kupatana na majira, kuna wakati mtoto anazaliwa wakati wa Christmas anaitwa huyu mtoto ndo Noela. Anaitwa Pasaka. Mambo kama hayo. Unampanga jina kadiri na majira. Bwana Yesu asifiwe. Majina yanakwenda hivyo. Yule mtoto ambapo amepangwa jina Taabu au Mateso, akipata shida kwa kukua kwake, anaanza kulaumu aliyempa jina. Anamlaumu, anasema asingekuwa mama kunipa hii jina au baba nisingepata hii mateso. Analaumu, analaumu, analaumu. Na yule aliyepanga jina hakuna tena gisi. Jina imekwisha kutolewa. Mtu anaishi na jina namna hiyo, jina linaendelea. Yule aliyopangwa Furaha, Noela, anaishi na majina hayo. Sasa wewe mwanadamu unabadilisha hayo majina. Utakuwa ulipangwa wewe ni Furaha, ulipangwa wewe ni Noela, lakini mwisho wa siku huyo mtoto akishakomaa anakuwa sasa mwizi na alikuwa Furaha. Huyo mtoto anakuwa sasa msharati wa hali ya juu. Anapopita mahali anaitwa yule mwizi amepita hapa. Ile jina ya Furaha amebadilisha. Anapopita mahali anaitwa yule kahaba mkuu amepita hapa. Ile jina amebadilisha. Hivyo ndivyo mwanadamu anakwenda kubadilisha majina yake. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana atuhurumie. Sijui kama atakuwa tena na sababu ya kusema umenipa jina fulani ndio maana imekuwa hivi. Maana hakuna mwanadamu anaweza kuambia mwanaye mtoto wangu uwe mwizi au uwe kahaba. Haiwezekani kwa mzazi. Inatokea tu, lakini hakuna mtu anaweza kufundisha mwanaye hivyo. Unapenda mwanako awe mtoto mzuri, aitwe kwa majina mazuri, akipita mahali anasema mtoto wa fulani akipita hapa alinisaidia, alifanya vizuri. Hivyo ndivyo furaha ya mzazi inaendelea kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto mwenyewe kwa maamuzi ya shetani anakuwa mwizi, anakuwa kahaba mkuu, anakuwa mtenda mabaya, anakuwa muuaji. Hiyo majina anakwenda kujipatia hiyo majina mwenyewe. Hivyo ndivyo mwanadamu anakwenda kugeuza jina lake mwenyewe. Lakini Mungu anakuwaka anageuza jina la mtu naye pia. Hivyo tunakwenda kuona jinsi mwanadamu anakwenda kuchukua majina yake mwenyewe ambapo hakupewa na wazazi, hakupewa na ndugu. Mwanadamu anageuza majina kwa akili yake mwenyewe, jinsi atajiweka. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka msomaji wetu asome Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 utaishia kwa 20. Petro wa kwanza mstari wa 18 utaishia kwa 20.
Katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19 nasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alikwenda kubadilisha majina yetu. Sisi ambapo tulikuwa tunaitwa wasiokuwa wazuri, wauaji, wapagani, lakini Mungu alipokufa na kufufuka akagomboa majina yetu, ikaitwa kwamba tunaitwa sasa wakombolewa. Tukatoka kwa yale majina mabaya mabaya, tukaitwa sasa wakombolewa hao, ikiwa umekubali kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukapewa jina nzuri, lakini wewe mwanadamu unakwenda kubadilisha hiyo jina. Yesu alipokufa na kufufuka, tukaitwa sasa wao ni wagombolewa pamoja na Yesu. Ikiwa umekubali kukombolewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwaka ambapo tuko nayo, ukubali sasa kukombolewa. Ukubali kugeuzwa jina lako. Usiwe na ile jina ya zamani tena ya kuitwa Sauli. Toka kwa jina la Sauli uitwe sasa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Sauli wakati alipokuwa wa kuua watu, wa kutesa watu wa Kristo, alikuwa anaitwa Sauli. Lakini Yesu alipomwingilia, alipomuokoa, akaitwa sasa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka wa 2025, toka kwa yale majina ya zamani. Hama kwa majina ya Kristo. Uame kwa majina nzuri. Usiitwe tena aseme yule ni Sauli. Hapana. Toka kwa yale majina. Maana mtu anaweza akakutana na wewe anasema yule ni fulani. Hapana, sio yeye. Amekwisha kugombolewa. Usimuite mwenzako kwa ile jina ya zamani. Maana tumekwisha kugombolewa na damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si kama tena watu wa zamani, watu wabaya, watu wa kulaumu majina ambapo tumepewa. Yale yote majina tumeiacha nyuma. Tumekuwa wakombolewa katika jina la Yesu. Maana Yesu alikuja kutubadilisha majina, akatuokoa tuwe wapya katika jina la Yesu. Tusiwe watu tena wavuguvugu, tusiwe watu wa kulaumika mahali fulani ya kwamba fulani fulani anaweza kuwa hivi, watu wanashangaa. Usishangae, ametoka kwa ile jina mbaya. Hivi amekwisha kuhama kwa jina nzuri. Amekwisha kuwa Mkristo. Ameitwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini wewe unagangania kuita mwenzako ile jina ya kwamba fulani anaweza kuwa Mkristo ule ni vya bongo tu. Hapana, sio vya bongo. Yesu akiingia ndani ya mtu, mtu anaokoka bila sababu, bila kuangalia nyuma, bila mawazo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue ya kwamba tumekwisha kukombolewa na damu ya mwana kondoo. Tusiwe tena na yale majina mabaya, yale majina ya kulaumu. Mimi niliitwa Vumilia, mimi niliitwa Taabu, mimi niliitwa Siyawezi, mimi niliitwa fulani. Hapana, yale majina yamezikwa na jina la Yesu. Tumekuwa katika jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe bado unagangania mwenzako kumuita kwamba fulani hawezi kuokoka, fulani hawezi kusema neno la Mungu, kwenye kinywa cha fulani hakuwezi kukatoke mazuri. Hapana, amekwisha kukombolewa na damu ya Yesu. Maana Yesu hajashindwa na kitu chochote. Wewe mkubali tu. Yesu hajashindwa na kitu chochote. Anakomboa wanyonge, anainua wasiojulikana. Wangesema eti mbinguni kutaenda paka wenye kuwa na pesa, sijue kama sisi tungeenda wapi. Hatungejulikana hata nafasi. Wangesema mbinguni kunaenda paka warembo, sisi tungeenda wapi? Hatungepata nafasi ya kuingia huko. Lakini Yesu hakuangalia hivyo. Hakujua sura, hakujua tabia, alijua tu tabia yako tu, umugeukie tu. Yesu hakuangalia fulani ana pesa nyingi. Yesu akaangalia fulani ndo mwenye kuwa mtoto wa mfalme. Hapana. Alichukua na wanyonge wale waliomkubali wote akawafanya kuwa wapya. Bwana Yesu asifiwe. Maana angesema asiyekuwa na pesa mbinguni aingie, kungeenda wachache. Sijue nani angeenda. Maana baba yako hata gari ya kununua. Baba yako alikuwa mfukara wa hali ya juu. Lakini Mungu hakuangalia hivyo. Alichukua na wasiojiweza, na wanani, na wanani, na wanyonge wote, akawaita kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumtegemee Mungu. Usiangalie kwamba mimi sina hivi, mimi sina hivi. Mungu aangalie sura yako. Mungu haangalia kwamba wewe ni nani kanisani. Anaangalia kuokoka kwako tu.
Watu wengi wanadhania kwamba mtu kama hana kazi kanisani aseme huyu hawezi kwenda mbinguni. Haiko hivyo. Unaweza kuwa unakaa nyuma huko, haujulikani hata jina lako, lakini jina lako ndio la kwanza mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajaangalia kwamba fulani ndio mwenye kuwa na cheo kikubwa ndio atakuwa wa kwanza mbinguni. Mbinguni hakuna cheo. Mbinguni hakuna cheo. Wale ambapo watajitakasa na kujiweka wakfu mbele za Bwana, hao ndio watatangulia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe mtu wa kusema mwenzako ya kwamba fulani hawezi kuokoka, fulani hajaokoka. Hapana, ameokolewa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kugeuza jina la mtu. Ulikuwa unaitwa fulani, lakini kwa sasa umegeuzwa jina lako. Kwa vile ambapo umekwenda kujitoa, kwa vile ambapo umekwenda kuokoka, jina lako moja kwa moja linageuka Mkristo. Hautaitwa tena kahaba amepita hapa. Sababu watu wanauliza mtoto fulani amepata shida fulani, ni mtoto yake yupi? Amjue yule kahaba? Amjue yule mtoto wake mwizi? Hiyo ndio jina wanamuita hivyo. Lakini kwa sasa sio hivyo. Jina limebadilika. Jina limeitwa seme yule mpakaliwa mafuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jina limebadilika mwaka huu. Uliza yule mpakaliwa mafuta wa Mungu? Ndio, usimuite tena mwizi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu anaokoa waliokuwa chini, anawapandisha juu. Waliokuwa wajulikane hata na mahali fulani, lakini Mungu anawapandisha juu. Lakini sisi wanadamu tuna yale mawazo ya zamani ya kwamba si fulani alikuwa kahaba, fulani alikuwa mwizi, fulani alikuwa na kiburi. Hapana, vyote vimeondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wenye kunyenyekea ndani ya Yesu, tuwe watu wenye kukubali mapenzi ya Mungu, na majina yetu yatabadilika moja kwa moja ikiwa utakubali. Lakini usipokubali, jina lako litabakia pale pale. Yule kahaba amepita hapa, yule mwizi amepita hapa, yule muuaji amepita hapa. Hilo jina ndio utabaki kwako. Yule ambapo asemake na watu, yule wa kiburi ndo amepita hapa, sababu wewe haukubali kuokolewa. Lakini ukikubali moja kwa moja, Yesu ana uwezo wa kubadilisha jina la mwanadamu. Jina la mwanadamu linabadilika saa kwa saa. Hata leo hivi linabadilika. Ulimuona jana anakunywa pombe, lakini kwa sasa hivi limebadilishwa, anaitwa sasa mpakaliwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Soma Mwanzo, msomaji wetu. Mwanzo sura ya kwanza, utasoma sura ya kwanza, unaruka, unasoma 25 mpaka 28. Anza hapo hapo, kisha unaruka, unasoma 25 mpaka 28. Yes.
Mwanzo sura ni ile ya kwanza na mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tunaruka 28.
Mwanzo 32.
Mwanzo 32.
Yes, mstari wa kwanza.
Tunakwenda kusoma Mwanzo 32 mstari wa kwanza.
Kisha unaruka 25.
Nasema, Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Tunavuka
25 mpaka 25 mpaka 28.
25. Okay. Tunasoma ule mstari wa 25 au 25. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvugu wa paja lake, ukateguka uvugu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunasikia story la huyu Yakobo, jinsi amebadilishwa jina. Jinsi Mungu ana uwezo wa kubadilisha mwanadamu jina. Yakobo alishindana na malaika. Akashindana na malaika. Malaika akataka kutoka, akamwambia usiku unakucha. Lakini Yakobo aligangania, utatoka hapa mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akapigana na malaika. Malaika kaona Yakobo amemshinda, akampiga hapa kwenye hapa hivi, akateuka mguu. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni Yakobo. Lakini malaika alimwambia, kwa sababu umeshindana na malaika, utaitwa tena Yakobo, utaitwa sasa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo majina ya wanadamu yanakwenda kubadilishwa na Mungu. Mwanadamu anabadilishwa majina na Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na jinsi wewe unakwenda kujitoa. Majina yabadilishwe hivyo hivyo tu, kulingana utajitoa na kazi ya Mungu aje. Yakobo alibadilishwa jina, utaitwa tena Yakobo, utaitwa sasa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe huu mwaka ungali na hii jina, tuingie 2025 tena ungali na ile jina ya kuitwa eti mpagani, ule ambapo hawezaki kuingia hata kanisa. Unaonaje hapo? Masaa imeenda, masaa imeyoyoma. Ungejua na kuona jinsi majira inakwenda ya dunia hii, sio kama ya zamani. Ungechagua neno moja, ungechagua neno jina lako libadilishwe ili liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Lakini unapoona furaha ya ulimwengu hii, unadhania haitaisha, unadhania haitapita. Lakini ungeona na ungejua na kuelewa, ungejitahidi ili jina lako nalo libadilishwe, liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii furaha itatoweka, hii furaha itaisha. Lakini kama ulikutiwa hujabadilishwa jina, itakuwa ni ole kwako. Tutakaa pale kwa kushuhudia, huyu alikuwa Mkristo, huyu alikuwa anaingia kila siku, huyu alikuwa hivi, alikuwa akitoa zaka, na kumbe Mungu hakuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Lakini kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, hata tusipoimba, hata tusiposhuhudia, una uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Una uzima wa milele. Kwa hiyo huu mwaka ambapo tutakwenda kuingia wa 20 na 25, jaribu kujitahidi ili jina lako nalo liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Mungu anabadilisha jina la mtu kadiri na unavyojitoa, kadiri na unavyofanya, kadiri na unavyokataa vitu vya ulimwengu, maana unavijua. Hata roho yako inashuhudia. Unapotaka kufanya kitu, roho inashuhudia ya kwamba hiki ninachokifanya sio mapenzi ya Mungu. Lakini utagangana tu. Utasema mbona fulani anafanya hivi na yeye ndio pastor. Mbona fulani anafanya hivi na yeye ndio mhubiri. Mbona fulani anafanya hivi na yeye ndio mwimbaji. Unajidanganya mwenyewe. Huko mbinguni hatuende hivi, hatuende isale. Wabembe wanaita isale, yani watu wote hivi. Hatutaenda hivi. Tutaenda jina moja moja. Jina moja moja. Kila mtu kwa jina lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anajua hesabu yetu ya nywele. Anajua hesabu yetu ya nywele. Ukijiweka ya kwamba fulani anafanya hivi, mbingu hauendi. Ukijiweka ya kwamba nitafanya hivi sababu pastor alifanya hivi, mbinguni hatutaenda na mapasteri. Kila mtu atakuwa pastor wake mwenyewe, atakuwa Mkristo wake mwenyewe. Yeye atakayetusambisha ni mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona sema dunia ndo mzuri, nitaenda wapi? Niko na mali, mimi ni msomi, mimi ni nani? Kuna siku moja hiyo yote itatoweka. Kuna siku moja utaona mtu, utakuwa wewe peke yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa peke yako binafsi. Hiyo wakati hakutakuwa mama atanisemea. Hiyo wakati hakutakuwa eti kanisa litanisemea. Utakuwa wewe binafsi. Kwa hivi ungali hai, angalia jina lako linaandikwa wapi. Jina lako limeandikwa wapi? Uko aje na Mungu? Umechaguliwa aje na Mungu? Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa sasa umeheba. Haujali. Umeona vya dunia ni vingi, unaona mbona walinisema hivyo? Mimi siwezi kuwa Mkristo tena. Bwana akuhurumie. Maana ujue unachokifanya. Lakini ukijua ambacho unachokifanya, ukijua malengo yako ya kumfuata Yesu Kristo, utagangamana na Yesu wako. Utagangamana na Yesu wako. Maana majina yetu yamekwenda kubadilishwa muda kwa muda. Yanabadilishwa wakati kwa wakati. Majina yaangalie, ayaangalie majira. Ayaangalie asubuhi wala jioni. Majina yanabadilishwa wakati kwa wakati.
Mwanadamu anabadilisha jina lake na Mungu naye ana uwezo wa kubadilisha jina lako. Ukiwa umeokoka, hakika jina lako litabadilishwa. Hakika jina lako litabadilishwa. Mungu hajaangalia mtu fulani. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana atuhurumie. Maana wengi Ukristo wao umeegamia kwa mtu fulani. Ukristo wako unaegamia kwa kanisa fulani. Wewe Mkristo, wewe ndo mchonganishi. Unachonganisha huyu na huyu. Familia nyingi zinaharibika kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wewe unasikia habari hapa, unampa huyu, unampasha huyu. Hiyo habari yakigongamana hivyo, mafarakano yanaanza. Wewe mtu wa Mungu unaharibisha familia za watu. Hivyo majina yako inaitwaje? Majina yako imeandikwa je? Wewe mtumishi wa Mungu, wewe ndio wa kutoa maneno hapa na kupeleka hapo. Wewe ndio wa kuhangaisha watu, watoto wako kwanza unakwenda kuwatenganisha. Unasema maneno ya huyu, unamwambia huyu ni mbaya, huyo ndo hivi, huyo ndo unapenda. Usio mzani nani? Bwana Yesu akuhurumie. Tukijua kwamba Ukristo ni nini, tutajifunza kuishi na Yesu. Tukijua kama Ukristo ni nini, tutaangalia majina yetu itaandikwa je. Tutaangalia majina yetu itaitwa je. Tutaitwa wanani? Tutaitwa tena wa Sauli. Tutoke kwa jina la Sauli, tuitwe wa Paulo. Usiangalie hata wataniona aje. Mimi ambapo nilikuwa hivi, wakiniona ya kwamba mimi tena haiwezekani nasikia aibu. Usisikie aibu mbele ya Bwana. Maana anasema ukinisikia aibu mbele za watu, na mimi mbele za Baba yangu nitakusikilia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujali majina yetu yabadilishwe na Mungu. Usibadilishe jina lako wewe mwanadamu. Usibadilishe jina lako wewe mwanadamu. Unalibadilisha jina. Ulipewa jina nzuri, ukaitwa wewe ni furaha, ukaitwa wewe ni amani, ukaitwa wewe ni mpatanishi, lakini kwa leo unakuwa sasa mzushi. Mzushi ni ule mtu ambapo analeta maneno kwa huyu, anapeleka kwa huyu. Huyu mtu anaitwa mzushi. Na watu wanauana. Watu wanauana kwa ajili ya maneno. Na unakaa kama vile haukuongea kitu. Unajiweka kama vile haukuongea kitu. Wewe ni mzushi. Unaharibisha familia za watu. Unaharibisha ndoa za watu. Unaharibisha mke na mume kwa maneno ambapo umeyaleta. Lakini ungeleta maneno ya faraja kwao, ingewajenga. Na ungeitwa fulani alitufariji. Tusingekuwa hivi bila mama fulani. Tusingekuwa hivi bila baba fulani. Ulileta faraja nzuri, ukawafariji. Hakuna watu wema, lakini uwafariji kwanza. Lakini wewe pahali ya kufariji unasogezea maneno moto ya kwamba asikufanye hivi. Hapa hivi tuko Marekani, mwanaume asikuonee, mke wako asikuonee, siko na pesa unakosa nini? Hivyo unaleta maneno gani wewe Mkristo? Jina lako liitweje? Jina lako liitweje? Usiwe mzushi. Tafuta jina lako liandikwe mbinguni ya kwamba huyu akifika hapa, yaani tumepona. Huyu maneno ambapo atayaleta, yaani tumepona. Maneno ya mtu yanaleta kujenga watu wengine. Kuna mtu alikuwa anakufa moyo, alikuwa ameshavunjika moyo, lakini wewe ulipofika nyumbani kwake, maneno ambapo ulimletea, akajisikia faraja kubwa, akajisikia amefarijika, akarudia tena kwa Yesu. Lakini wewe maneno yako ni ya kubomoa tu. Bwana Yesu akuhurumie. Maneno yako ni ya kubomoa. Usiangalie wale, usiangalie wale. Mbinguni hakutafika mtu. Kwanza ule nilimuonaka hivi, au jengo na kwenda kubomoa. Wewe mtu wa Mungu, Mkristo hapo hivi utaandikwa nani? Unaandikwa mzushi. Ndio jina lako limekwenda kupewa. Pale ya kuitwa amani unaitwa mzushi. Mzushi amefika hivyo. Watu wanaangaliana, sema huyu akifika hapo maneno yameharibika. Wewe Mkristo utaandikwa jina gani? Angalia majina yako yataitwaje. Usiite tena Sauli, uitwe sasa Paulo amefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa Mungu wa leo, Mkristo wa leo, anakaa tu kwa maneno yasiyofaa. Jenga watu kibiblia, jenga watu kiimani, ili watu wabonye wasikie maneno ya Mungu kwako na wapate kububujika na wapate kusikia faraja imeingia ndani mwao. Lakini usifike kwa mtu na maneno yako ya kusema seme mbinguni hakufike mtu, ya kusema Biblia iliandikwa na watu, ya kusema wanasema hivyo tu, si wanasema kasemaka hivyo tu, lakini havikuwako, yeye anaviweza. Hivyo unajenga ama unabomoa? Jina tutalihitaji. Tunaanza kukuita ya kwamba mtu wa vurugu amefika, tumegeuza jina lako. Na aliyegeuza hiyo jina ni wewe mwenyewe, maana hivyo ndivyo ulivyo. Tukikuita seme mfarakaji amefika na kweli unavuruga watu, utakataa. Hilo ndilo jina lako umekwenda kujipanga wewe mwenyewe. Lakini mama yako alikuwa anakupanga wewe ni furaha, alikuwa anakupanga wewe ni amani, lakini wewe sio amani tena. Umegeuza jina lako, linaitwa jina mbaya, linaitwa ya kwamba kahaba amepita hapa, mwizi amepita hapa. Yaani wewe kazi yako ni kunena uongo tu. Yule muongo Au akisema neno sio la kweli, ni la uongo. Hilo ndilo jina lako limekwenda kubadilika. Pale ya kuitwa Mkristo unaitwa yule wa uongo amepita hapa. Lakini mtu Mkristo anapaswa kushuhudia watu wanasema ya kwamba ni fulani ndo ameongea. Amini kweli ni ya kweli. Kama ni fulani ndo amekwambia hayo maneno ni ya kweli. Lakini kama ni fulani, ni yule wa uongo, wanageuza jina lako. Kubali jina lako ligeuzwe na Yesu Kristo. Kubali jina lako liandikwe mbinguni. Lakini wewe unakaa tu dunia eti ni nzuri. Dunia ni nzuri kwa macho hivi ya wanadamu, lakini kuna siku itatoweka. Kuna siku utajuta. Kuna siku utajuta. Wabembe wanasema maolungu mashikiungelo mashile mnyungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunaongea unasikia vinatoka mimi na wewe. Lakini kuna siku tutajuta. Kuna siku tutatafuta neno la Mungu, nani anifariji? Hiyo siku haitaonekana. Watu wanakufa bila sababu. Nashangaa sana kusikia huyo mama ambapo amekufa hiyo, nimeshangaa. Maana tuliongea naye alikuwa hapa mizuri, akaanza kuomba namba za mchungaji ya kwamba ni rafiki yangu sana, namjua, angali mchungaji vile vile. Lakini nilisikia habari asema ni yeye amegongwa na gari akakufa, nikasema dunia ni bure tu. Akaanza kutuambia nyinyi wavaa vitambaa mnaonekana kama mnajiwaka kama mtafika mbinguni. Tukaanza kumwambia vitu vya Mungu tunaongea naye. Ilikuwa kama ni mwezi wa 9 hivi. Alikuwa kwenye kilio hapa mizuri, lakini nisikia ametoweka. Kama hakutengeneza, lakini kama alitengeneza ni vema. Kama ulitengeneza tutakufa mwili, lakini roho itafika mbinguni. Sisi sote hapa ni makaburi tu. Hakuna mtu ataishi milele. Usijidanganye ya kwamba utaishi milele. Hakuna. Ni cha msingi tutengeneze maisha yetu siku kwa siku, saa kwa saa, muda kwa muda. Mtu akikukosea, angalia tumekoseana wapi? Maana wewe ni mwanadamu ambapo unajaa mapungufu. Kama ni wewe umemkosea, jichuje, tumekoseana wapi? Lakini wewe unavimba kwanza huu mwaka. Tulikuwa mwaka wa 2024. Hivi tunapanda mwaka wa 2025. Mpaka hiyo mwaka utaenda unavimba tu. Au yageuka hivyo. Ungali vile vile tu. Au yageuka. Sasa wewe haujui kama majira inaendaje. Uangalie majira. Hivi miaka inaenda, ndivyo miaka yako inaenda inapunguka. Miaka itaongezeka, inaenda inapunguka. Kama uliandikwa utakufa na miaka 20 au miaka 40, hivi kuna bakia 29. Sasa wewe haujajipanga mpaka sasa. Hakuna mwenye ajue siku yake. Hakuna mwenye anajua siku ambapo atatoweka hapa chini ya jua. Cha msingi ni kutengeneza na kujali maisha yako itaendaje. Siku yangu ya mwisho itakuwaje? Siku yangu ya mwisho nitasemwa aje? Nitaitwa yale majina ya mabaya? Hata kama mtu ameshakufa watu wanasema ya kwamba aliyekufa ndo mzuri. Hapana. Kama ulikuwa mwizi watasema yule mwizi alikufa na ile wizi. Kama ulikuwa mshirikina wanasema yule mshirikina ndo amekufa. Ameshatamka hivyo. Lakini kama ulikuwa mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu amekufa. Majina yako imeandikwaje? Angalia gisi majina yako imeandikwa hapa chini ya juu. Ungali hapa majina yanatajiwa. Ungali hapa hujakufa majina yanatajiwa hapa. Usisubirie mpaka uanze kusambishwa na pastor. Wewe na Mungu mko aje? Huyo Mungu wenu, huyo Mungu wenu. Ulikuwa wapi? Huu ndo muda wakati ungali unapumua, wakati ungali unaona vizuri, dunia ingali vizuri, ndo muda wewe kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Tunapasha tuchague bado tungali hai. Tunapasha tuangalie majina yetu yameandikwaje. Tunapasha tuangalie tunaitwaje. Ulipangwa zina nzuri, lakini wewe kwa sasa hauko pale, unaanza kuitwa majina mabaya mabaya, majina mabaya mabaya. Utamlaumu nani? Ulilaumu sababu umeandikwa wewe ni taabu, lakini sasa ukageuza wewe sasa wewe furaha unakuwa mwizi, utamlaumu nani? Tumikisha akili, tumikisha busara wakati ungali hai, maana tutatoweka siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tutatoweka. Hakuna mtu ataishi miaka 200, hakuna. Hakuna mtu ataishi miaka 300, hakuna. Tufanye nini? Tukule, tukatae, tuvae, tufanye nini? Kuna siku kila mtu atatoweka. Sasa ujiulize, nikitoweka nitaenda wapi? Nikitoka hapa chini ya jua nitaenda wapi? Unapopata hiyo swali ndipo utamtafuta Mungu. Nikitoka hapa nitaenda wapi? Lakini kama unasema mimi niko hapa tu, hauwezi kupata hiyo majibu. Utaona ni mimi tu, ni mimi tu. Lakini jiulize, nikitoka hapa sasa maisha yangu ya milele itakuwaje? Inapasha kutafakari. Inapasha kuangalia jina langu limeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha uzima au limeandikwa kwenye kitabu cha laana? Nimebadilishwa majina au mimi mwenyewe ndo nimebadilisha majina yangu? Ikiwa ameshabadilisha majina, Yageuze tena. Huu mwaka wa 2025 badilisha tena majina. Muda uyaenda, badilisha majina. Badilisha majina yako. Iitwe Mkristo huyu ameshaokoka. Fulani hayuko vile tena. Hakika nimehakikisha ameokoka. Watu wanahakikisha hapa chini ya jua. Hakika nimehakikisha amekwisha kuokoka. Watu wakuhakikishe. Watu wakuhakikishe. Usiwe kama yule wa zamani tena. Yule wa kuvuruga ndoa za watu, wa kuvuruga watoto wako, unavuruga familia. Hapana, badilisha majina. Kama ulikuwa unaingia kanisani moja kwa mwaka, badilisha. Anza kuingia kila leo. Maana masaa imeenda. Imebakia masaa machache. Kama ulikuwa unasali mara moja kwa mwaka, badilisha mwa huu mwaka. Mwaka umeenda. Kumebaki masaa machache yako. Hayajulikane na mtu. Hiyo masaa anayoijua ni Mungu tu. Badilisha mwenendo wako. Ingia mwaka mpya na akili yako iwe imegeuka, imemgeukia Mungu. Maana hatujue saa na wakati atakapokuja mwana wa Adamu. Hatujue saa atakapokuja mwanadamu. Mimi ambapo naongea hapo naweza sikia sema alikuwa mubarabara akatoweka. Kama nilikuwa salama okay, hakuna shida. Nyinyi mtalia sababu mmebaki na upweke, lakini atakayenipokea kama nilikuwa salama hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nilikuwa vibaya, mulie msichoke. Mulie msichoke. Lakini kama nilikuwa na usalama na Mungu wangu, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndiyo njia ya sisi wote, tutapita hapo tu. Hakuna atakayeona uso wa Mungu bila kupita hiyo njia. Hakuna atakayeenda mzima mzima hivi mpaka tutaonja kwanza mauti. Tutaonja mauti. Lakini hesabu yako ipige hesabu, nikionja mauti nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Atakaye nipokea ni nani? Ni siri yako hiyo. Unajua kile unachokifanya. Mimi siwezi nikajua, lakini wewe unajua kile unachokifanya. Hiki ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu? Unafanya kwa sababu moyo wako unagangamana. Wewe na baba yako shetani mnasema tufanye hivi tu. Nitasema siku moja wakati nataka kufa, hautajua siku. Utatoweka. Hautajua siku, atakuja kama mwizi. Utakuwa umelala, hautaamuka. Utakuwa umeenda shuleni, hautarudia. Utakuwa ulikuwa unaenda kuemea, haurudie. Unarudia sasa unakuwa monchwari, haungii hata nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujiweke wazi kila siku. Tujiweke kila siku, tumekuja tujitayarishe kila asubuhi na kila jioni. Maana hatujue siku wala saa. Majina yetu yameandikwaje? Tunaitwaje na wanadamu? Na Mungu ametuandika je? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mimi ninayo furaha kubwa sababu nimeona kama nyuso zenu zinang'aa kwa ajili ya upendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana msipompenda Yesu msingekuja hivyo. Mmemjali, mnajua kama amewaokoa, mnajua kama ameandika majina yenu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikufa akafufuka, alikufa na kufufuka sababu majina yetu yabadilishwe. Hapo ndipo majina yetu yamebadilishwa, tukaitwa waokolewa pamoja na Yesu. Hatutaitwa tena wale wanyang'anyi. Hatutaitwa tena wale wabaya. Hatutakuwa tena wa Sauli. Majina yetu yamebadilishwa moja kwa moja, ya kwamba wale ni waokolewa. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Tumeokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ikiwa umekubali, usipokubali ni ole kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ila ujaribu kujikwamua hapo ambapo umekwama. Jaribu kujikwamua hapo ambapo umekwama. Hakuna jambo lisilowezekana. Jaribu tu. Jaribu kujikwamua hapo ambapo umekwamia wapi. Ujaribu kujikwamua. Usikae kama vile umekuwa hii mwaka ambapo tunaacha. Hivi tunaingia mwaka mpya. Geuka, geuza mawazo yako, geuza masali yako, geuza kutoa kwako, geuza kila kitu fanane na Yesu. Tutabadilishwa ili tufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe vile ulivyobaki. Usisali kwa machache, ongeza viwango vya kusali. Ongeza viwango vya kuomba. Ongeza viwango vya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuongeza viwango vya kufunga, jina la Bwana libarikiwe. Jaribu kuongeza viwango vya maombi. Jaribu kuongeza kazi ya Bwana. Ulikuwa unahubiri hapa kanisani, lakini huu mwaka waende kuhubiri hata masteti. Waende kuhubiri hata masteti. Ulikuwa unahubiri nyumbani mwako tu. Ibada ilikuwa inakuwa nyumbani mwako tu. Ongeza ibada na hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ukifika hapa na saa 5:30, lakini huu mwaka uingie na saa 4:30. Bwana akubariki. Bwana atubariki. Uingie na saa 4:30, uwe wa kwanza na tutasema jina la Bwana libarikiwe. Mungu amejibu maombi yetu.
Maana hatulali kwa ajili ya kanisa. Tunaomba kila siku kwa ajili ya kanisa. Mungu uko wapi kwa ajili ya kanisa hili? Mungu simamisha mioyo iliyolala. Mimi kila siku naomba hivyo. Mimi kila siku naomba Mungu usimamishe hili kanisa. Uko wapi kwa mioyo ya watu iliyovunjika? Hapa kuna watu wengi wamekwisha kuvunjika mioyo. Hawajui kama Yesu atakuja. Wakati wewe wa kuvunjika ndivyo mwana wa Adamu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wengi hawajui tena hata kuomba. Anapoamuka tu ni kwenda kazini. Anapotoka kazini amechoka, amejitupa. Hana muda. Tufanye vifungo hata vya siku 3, siku 4. Msiseme ya kwamba mtakufa na estoma. Hakuna. Angalia hata masaa 4 tu hauwezi ukakufa. Hata masaa 3 unaweza kufa kufunga. Hata masaa 4 unaweza kufa. Hata na mimi naendaka kazini, lakini kuna wakati najinyima. Na chakula ninacho. Chakula kiko hapo, lakini nasema Mungu, ni kwa ajili yako nitaomba. Hatutakufa na estoma. Tanga muda hata kidogo, hata kama tuko kwenye makazi. Angalia muda wa kuomba hata kidogo. Lakini tulishajiweka makazi tu. Nikifanya kifungo nitakufa na njaa. Hauwezi ukafe na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukafe na njaa. Analeta chakula ndani mwetu Bwana Yesu. Analeta uwezo ndani mwetu. Angalia hata masaa 2 tu ya kumuomba Mungu. Angalia hata masaa 2 ya kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kilele mama, tusilale, tusibweteke, tusimame kwa ajili ya upendo wa Yesu. Tusibweteke kila siku, kila mwaka tuwe vile vile tu. Tuingie watu 5 tena humu kanisani mwa hii mwaka. Hapana, tuingie watu 100. Bwana Yesu asifiwe. Tuongezeke kwa ajili ya upendo wa Yesu. Lakini sisi tunakuwa vile vile tu. Mwaka nenda, mwaka rudi, Mkristo changa, unakunywa maziwa tu. Au yakula hata ugali, mifupa ndo kabisa, hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka uvunje mifupa. Huu mwaka usio mwaka wa kukunywa maziwa tena. Toka kwenye maziwa sasa uvunje mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Tuhame kwa majina yetu mabaya tuliyopangwa na mababu zetu, tuliyopangwa na mababa, tuhame kwenye hayo majina. Tupokee majina mapya kutoka kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa uvumilivu wenu na jina la Bwana lisifiwe. Amen.